Hamna shida kijana wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo inatakiwa tulifanyie kazi.
Sawa.
Unanielewa kijana wangu?
Sawa.
Tulifanyie kazi na kazi ieleweke.
Eh.
Mimi nataka uwe mtemi kwenye hii himaya ya babako.
Masukuma he, Motemi, Masukuma he, Motemi.
Bana, niambie mbuga.
Ah. Aha. Bana hapa.
Aba no ngabadilikile ha.
Tewanjolo takaloko. Gabadikile liki. Afu lini sola, likulini sola kuno.
Yo, yo kantoshi nayo la mambate yote.
Ya kutetela mambo ga giki gete. Bulaya.
Toshi babo ne nayo la mambate yote. Abadikile hai. Apande kili chimbo nayo.
Ha? Hem, niache kwanza. Chimbo gani kwanza?
Siku hizi sikuoni kwa mtemi.
Mimi nilikuwa na homa homa kidogo. Yaani siku mbili tatu hivi ndo najisikia fresh sasa hivi. Vipi lakini mtemi hali yake vipi?
Hali yake sio nzuri. Siku nyingi huonekani kwenye ufalme vipi? Umejichimbia wapi ndugu yangu?
Ah. Bana ile siku ya pambano pale. Yani nilijikuta tu yani sijielewi yani.
Ile nini? Afu unajua hata mimi siku hizi sikuelewi.
Ulame ntemi use.
Ulame.
Karibu.
Asante mama.
Poa tu vipi?
Safi.
Karibu.
Naona umepumzika. Mtoto wa mtabiri.
Niambie mtoto wa chifu.
Na mdogo wako leo yuko wapi?
Mdogo wangu. Mdogo wangu yuko nyumbani anaumwa.
Ah. Hongera shoga yangu, nasikia unachumbiwa unakuja kuolewa kwetu.
Asante.
Unajua siku hizi sikuelewelewi wewe. Eh? Sikuelewelewi siku hizi.
Ah. Mbona hamna hata.
Oh, umeanza kumsaliti mtemi?
Ya. Tena masala na ina.
Unajua mbuga, ngoja mimi nikwambie. Mimi nakuona mwenendo wako sio kama ule tulikuwa tumezoeana. Yaani hata sasa hivi
Naangalia nawashwa.
Be.
Wala kashishika.
Be. Ando. Alma wake wale lalaga.
Alafu na chumvi nene.
Mana lingi moko neno lini wira.
Asante.
Naona unakuwa wifi. Kwa hiyo nawe umekubali kabisa kuolewa?
Sasa wifi yangu ilitaka nikatae kuolewa.
Kuolewa kabisa na Magambo? Magambo anakutumia tu. Mimi niliongea naye akaniambiaje, mimi namuoa tu sister huyo. Ili mradi tu nipate madaraka. Wewe naye umeamua kuolewa. Karibu kwenye jumba la kifalme.
Una uhakika na hilo?
Yaani mimi nakuambia sasa, kama wewe unakubali olewa kwa kutumika, lakini sio kuolewa kwa upendo. Kwani wewe alikwambia anakupenda kabisa?
Aliniambia ananipenda na anataka niwe mke.
Sawa. Karibu kuwa mke, lakini mimi ninachoona huko mbele, mimi nipo nitaona eti mke wa madaraka. Haya.
Kwa nini unasema hivyo au unataka kulipinga hilo?
Ah, siwezi kulipinga.
Kwani wengine naye ngoja. Afulo ni fatili lakini shi.
Wewe tutakunyonga mbele ya umati hapa.
Nini?
Tutakunyonga.
Ninyonge.
Tunakunyonga.
Ah, kumbe kuninyonga.
Yaani
Mimi nikajua unaninyonga wewe. Yaani uninyonge mimi wewe?
Sasa kwani si hata mimi naweza.
Nyonge? Bado mbichi sana.
Ningepewa maagizo na mfalme hapa na kunyonga.
Yaani uninyonge mimi wewe?
Umesahau ile siku nilivyokufinyanga, umesahau hiyo siku?
Siku gani wewe hiyo siku? Siku gani? Siku gani? Siku gani?
Ah, umeisahau hiyo siku?
Oya nyinyi, acheni ujinga. Nini mnachofanya sasa? Eh? Nini mnachofanya?
Siwezi kulipinga maana sikuoi mimi. Anakuoa huyo Magambo. Na Magambo ni kaka yangu mimi toka nitoke. Namjua vizuri. Olewa shoga.
Ana shida gani kwani kaka yako?
Mimi ninachojua kwamba wanawake karibia watatu walitaka kuwaoa huko nyuma akawaacha. Labda wewe kwa kuwa ni mtoto wa mtabiri utaolewa. Olewa, karibu. Mimi nipo, maana mimi ndoa yangu yenyewe imeshindikana.
Mimi naolewa na Magambo. Mtakavyosema ila mkae mnajua mimi naolewa na Magambo. Nampenda sana Magambo.
Kwa ushauri wangu ndo ulikuwa huo, usije baadaye ukasema oh, princess hakuniambia. Ila ndo nimekushauri mimi vizuri kabisa, usije ukalia na mapenzi shoga yangu.
Kwa ushauri gani huo? Au unanionea wivu wifi yangu? Maana sisi wanawake waga tunaoneana wivu sana.
Wivu kwa kaka yangu. Haya, olewa, karibu. Karibu sana.
Nini mnachofanya hichi sasa?
Wewe unaona tunafanyaje?
Si mnagombana hapo au?
Hao ndo wanafiki sasa.
Sasa jamaa, si mnakavunja tu.
Kwani uliona ile siku kwenye pambano pale kalinifanya kitu gani sasa hivi kananigambia eti sasa hivi ati kananiweza. Eti kanafanya na hivi. Mwenyewe kifua hana. Unuka nye nye.
Vipi?
Poa. Na kuona kivipi yani hujaelewa?
Sijakuelewa. Wewe dada yangu nakujua sana.
Kivipi unanijua kwani? Kuna shida gani?
Huyo hamna hata mahusiano na huyo.
Nani?
Ulimfuata wa nini hapo?
Mimi nilienda kwa mtabiri ndo nikamkuta, nikawa napiga naye tu story.
Maana wewe dada yangu nakujua sana. Sije hapo ukavuruga aisee.
Nikuvurugie nini? Si umeshachumbia unaoa harusi hiyo.
Kabula.
Karibu Magambo.
Vipi?
Poa tu.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Mbona kama vile una huzuni huzuni, shida nini?
Hamna, nipo kawaida tu mbona.
Hivi nikuulize kitu sawa?
Uliza.
Mtoto wa Mtemi alikuwa anakuambia nini kuhusu mimi?
Mtoto wa Mtemi alikuwa ananiambia eti niachane na wewe kwa sababu wewe ni mrubuni, tunarubuni watoto za watu na kuwatelekeza.
Unasikia? Yaani yule ana tamaa ya madaraka sana, sawa? Yaani hapa amekuja kukuzuia nisikuoe kwa sababu namjua sana yule ni mchonganishi yule. Yaani maneno yake usiyasikilize, sawa? Wewe nisikilize mimi. Mimi si ndo nakuoa. Sawa? Ndio hivyo. Tabasamu basi, mbona kama vile hauna tabasamu?
Mbona nina furaha sana.
Yaani wewe jua kwamba mimi sasa hivi ndo nakuoa wewe.
Eti.
Unakuwa mke wa mfalme, sawa?
Ila Magambo kuna shida.
Eh?
Kuna shida.
Shida gani tena hiyo?
Babangu hataki niolewe na wewe.
Unasikia? Kabla. Kuhusiana na baba yako, hilo niachie mimi, sawa? Nitajua ni jinsi gani nitamshawishi mzee, atakubali tu, sawa?
Itawezekana kweli?
Itawezekana tu hiyo wewe.
Si unamjua babangu ni mtabiri. Yaweza kuwa anaona kuna shoti.
Yaani ni hivi sawa, baba yako ni baba yangu ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama mzee amekubali, amelizia nikuoe mimi. Kwa hiyo mtabiri na yeye atakubali tu, sawa?
Ni sawa, fanya lolote babangu nioe.
Haya.
Nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia, sawa?
Asante.
Usijali mama, sawa?
Sawa, mimi naenda.
Haya.
Unajua mtoto watu nakutumia tu ili nipate madaraka. Mimi nauma sana. Nachohitaji mimi ni madaraka tu.